Ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Nikikumbuka kama Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Roho yangu, Yesu, ikuimbie. Oh, sina kwengine kwa kwenda, kwako Yesu. Nashangazwa na matendo yako Bwana Yesu. Imba roho yangu. Sifu roho yangu. Paza sauti yako, mwambie Yesu, roho yangu ikuimbie. Haleluya. Yesu, roho yangu mimi ikuimbie Yesu. Jinsi wewe Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Tena Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu, roho yangu, Yesu, roho yangu ikuimbie wewe Yesu. Roho yangu ikuimbie Yesu, hakuna mwingine. Jinsi wewe ulivyo,
He came when the doors were shut.
Wamejaa hofu na wasiwasi,
They had worries.
hawaoni usalama,
They didn't feel safe.
wanaona kuangamia,
They feel that they are going to perish.
wanaona vita,
They feel their fights.
wamejifungia milango
And they had closed the doors
kwa hofu ya Wayahudi.
because of the worries.
Maana huyo Bwana mwenyewe ameshikwa,
Because the Lord himself was imprisoned and was crucified,
amewekwa msalabani, tena ameshushwa hata kaburini.
and he had been taken down up to the tomb.
Wanaona ni basi, imekwisha,
They had seen it's the end.
sisi si kitu tena.
We are nothing.
Ikiwa huyo Bwana wa wokovu ameshikwa, amewekwa ndani,
If the Lord has been imprisoned
hata jiwe limevingirishwa,
and the stone had been placed,
wamejaa wasiwasi, wanajua ni basi.
they were worried and they know that's the end.
Wamesahau kwamba atafufuka, alisema.
They had forgotten that he has said he'll resurrect.
Kawatokezea,
And then he appeared to them
milango imefungwa, akawaambia amani iwe kwenu.
when the doors were shut. And he told, "Peace be unto you."
Ni wewe na mimi leo
It's you and I today.
umefungiwa katika shida, kuna jambo limekutatiza
You are in tribulations. There is a problem that you have
ambalo wewe huoni mlango,
that you don't see a door.
huoni pa kupitia.
You don't see a way through.
Shetani anakuonyesha umefungiwa, hakuna mlango,
The devil is showing you that there is no way out.
lakini Bwana Yesu yuko mbele zako, anakuambia uwe na amani,
But the Lord Jesus is before you telling you, have peace.
uwe na amani, maana yeye yuko hai pamoja nasi.
Have peace because he's alive together with us.
Alitoka kaburini, yuko pamoja nasi.
He came out from the tomb and he's together with us.
Uwe na amani moyoni mwako kwamba Bwana Mungu wa
Have peace in your heart that the Lord God of will work
atafanya kazi na ataonekana kwako
and he will manifest himself according to your faith.
sawa sawa na imani yako. Uliye hapa, uliye nje, katika dunia yote, popote pale ulipo, wewe ambaye umechukua na wakati wako kukaa chini ili kutusikiliza,
You is here or outside, in the whole world, wherever you are, you who has taken your time to sit so that you listen.
karibu kwa jina la Yesu.
Welcome in the name of Jesus.
Umekuja mbele za Mungu wetu asiye na upendeleo.
You have come before our God who is not respect of persons.
Ni Mungu wetu asiye na upendeleo.
Is our God who has no favoritism.
Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
And signs follow those who believe.
Zinafuatana na wale waaminio.
Follows those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hana upendeleo.
He's not respect of persons.
Imani yako
Your faith
na matendo yako atamfanya Mungu afanye kazi ndani yako.
and your actions will make God work
Hana upendeleo.
because he's not respect of persons.
Kwa Mungu hakuna hata kuna kuchelewa.
In God, we have nothing like being late.
Chelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness in something doesn't mean you don't have it.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you don't, it doesn't mean you don't have it.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia waliopata walipitia wapi?
Just look at those who got, how did they do it?
Waliamini alafu wakatenda.
How they believed, and then they did the actions.
Nawe iga, utafika kule wamefika,
Just follow suit. You'll attain to where they have attained.
utafikia mema yale wameyafikia, utafikia amani ile mengine wamefikia, utafikia uzima ule wengine wameufikia.
You'll get the goodness that they have got. You'll get the peace that they have got. You'll get the wellness that the others have got.
Lakini hujaliwe kusikiliza waliufikiaje.
But being able to listen to how they got to that.
Hata dhiki iko, hata mashaka yako, lakini walijaliwa kuamini.
Tribulations are there and problems are there, but they were enabled to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaendelea kukiri kwamba Yesu ni Bwana.
And they continued confessing Jesus is Lord.
Dhiki iko,
Tribulations are there, fights are there,
vita viko, lakini wakajaliwa kukiri Yesu ni Bwana, amefanya.
but they were enabled to confess that Jesus is Lord and he has done it.
Nimeombewa, Bwana ametenda,
I have been prayed for and the Lord has done.
atanibariki.
He will bless me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi na wewe iga,
So follow suit.